Karibu sana, karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Natumai uko sawa. Mungu amekuhifadhi, amekulinda hadi wakati huu. Wananiita Onyango Erick. Ningependa nichukue hii fursa ya kipekee nikualike kwa ibada ya siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kusema nawe kwa njia ya ajabu sana sana. Kwa kweli wengi wetu tunatamani njia ya kufanikiwa. Wengi wetu tunatia mkazo sana ili tufanikiwe kwa vitu vyote ambavyo tunafanya. Kila mmoja anataka ashinde kwa kila nyanja, kwa biashara, kwa maisha, kwa ndoa. Kila mmoja wetu tunatamani kushinda, lakini kuna kitu ambacho tunakosea. Tunakosa ufunguo ya kutuwezesha kushinda. Nitakuwa naangazia ufunguo 12 ambazo inasaidia watu kushinda katika kila vita, katika kila kitu ambacho wanafanya. Kuna ufunguo ambaye inasaidia watu kushinda. Kwanza ningependa nikujuze kwamba Mungu anakutambua kama mtu ambaye ni mshindi tayari. Hata wakati ambapo unaona kweli mimi si kitu. Saa zingine unajua kuna wengine wanajidunisha sana, wanajidharau, wanaona kwamba mimi hakuna kitu ambacho nafanya. Lakini machoni pa Mungu, machoni mwa Mungu anaangalia mtu ambaye ni mshindi tayari. Mungu anakuona tayari umeshinda. Ile kitu ambacho kinakutatiza tayari Mungu ameona tayari umeshinda. Mungu anaona mshindi kabla hata uanze. Ukisoma kitabu cha Warumi 8:37 likuambia kwamba kuna vitabu ambavyo ni vizuri sana ujaribu uzisome. Kitabu kama hiki cha Warumi 8 ni kitabu ambacho ni kizuri sana. Hiyo fungo ukisoma tu unapata ufunuo baada ya ufunuo. Unapata pale Mungu anatambua Mkristo kama mshindi. You are more than conquerors through Christ who loves us. Yaani kwa ajili Mungu anakupenda, kupitia yeye anakupa uwezo ya kushinda. Kwa hivyo machoni mwa Mungu anaona mshindi. Hata wakati ambapo unahisi kwamba mimi sina matumaini, Mungu anaona mshindi. Mungu anaona mtu tayari ambaye amebobea, mtu ambaye tayari ni gwiji. Wewe unajiona mdogo kama Gideoni, lakini Mungu anaona shujaa, maana ni mtu ambaye anaweza kushinda. Na ningependa nikuambie kwamba maneno ya Mungu imetiwa muhuri na ni ya kudumu milele. Hii unaipata katika kitabu cha Zaburi 119. Ukienda pale sura mstari wa 39. Hii ni ile sura ndefu kushinda zote, the longest chapter in the Bible. Psalms 119 verse 89. Inatuambia kwamba neno la Mungu imekuwa settled in heaven. Kwa hivyo Mungu akisema tayari wewe ni mshindi, ujue kwamba wewe ni mshindi. Ni wewe tu ujipige darubini, mbona sishindi? Na tayari Mungu amenitambua kama mtu ambaye anashinda. Mbona mimi sipati ushindi na Mungu mwenyewe anaona mimi ni mshindi? Nimesema nitakuwa naongelea ufunguo ama funguo 9 ambazo zinapea watu ushindi, ambazo zimefanyika na ni vitu ambavyo vimesaidia watu wengi sana kupata ushindi. Cha kwanza, kubali ufundishwe na Mungu. Kubali ufundishwe na Mungu. Watu wengi sana wanataka kufanya kitu lakini hawajamhusisha Mungu. Hujaacha Mungu akufundishe mbinu ya kufanya. Kitabu cha Mhubiri ukienda pale inatuambia, nafikiria ni Mhubiri 8:6 ama 7, inatuambia kwamba kuna njia ya kufanya mambo, kuna mbinu ya kufanya mambo, lakini watu wengi hawaijui. 4:6, 8:6 inasema there is a right time and the right way to do things but we know so little. Yani kuna mbinu ya kufanya mambo. Kwa hivyo ni vyema sana uulize Mungu akufunze jinsi ya kufanya kitu. Kama ni biashara, uliza Mungu, nifundishe jinsi ya kufanya biashara. Kama ni huduma, uliza Mungu, nifundishe jinsi ya kufanya huduma. Ndakuwa nakujuza, ndakuwa nakueleza wale watu ambao Mungu aliwafunza. Wale watu Mungu aliwafunza. Unajua watu wengi sana wanajifanya wanajua. Huwezi kuuliza Mungu tufundishe. Nifundishe jinsi ya kufanya mambo yangu. Nifundishe jinsi ya kupata ushindi. Mungu wangu nifundishe, na bila shaka Mungu ataweza kukufundisha. Hii ilikuwa wakati fulani nilikuwa napenda kuomba hii mambo sana. Nilikuwa pale, mi mara nyingi nafanya vitu ambavyo hata sijasomea.
Lakini unapata pale kwa ajili naambia Bwana nifundishe, unapata pale Mungu ananisaidia sana. Kuna wakati nilikuwa nafanya kwa redio moja pale, unapata kuna watu walikuwa pale wamekuja na mavyeti ambao wamesomea mawasiliano. Unapata pale mimi nimetoka pale mitaa, napewa pale kipindi, nafanya vizuri sana, napelekwa kwa ingine. Mpaka wakati nilikuwa naacha, nilikuwa nafanya breakfast. Na unajua breakfast ni ile wale ambao wameshikilia studio ndio anakuwaga pale breakfast. Maana nilikuwa naambia Bwana nifundishe mambo ya mawasiliano. Na unapata Mungu akanipea uwezo. Nilikuwa napokea simu nyingi sana. Mpaka hivi sasa watu wananiulizia nilienda wapi? Nilienda wapi? Kwa nini? Mungu akikufunza unapata ushindi. Ni vyema sana uwe tayari Mungu akufunze. Nataka nikuambie hata Daudi, watu wanaongelea Daudi alishinda, alishinda, alishinda. Daudi vita vyote alishinda. Ni Mungu alimfunza. Ile siku nilikuwa nafunza kuhusu maombi ya Sulemani. Sulemani anaomba, anaambia Mungu, fundisha hao watu jinsi ya kutenda mema. Kwa hivyo inahitaji Mungu akufunze kufanya mambo mengine. Watu kwanza wa Kenya wanajifanya wajeuri sana. Hawezi kuuliza Mungu nifundishe. Unaenda pale unajifanya, alafu baadaye unaleta shida, unaanza sasa kulilia Bwana. Hujaambia Mungu nifundishe jinsi ya kufanya mambo haya. Unajifanya wewe ndio unajua. Ni vyema uulize Mungu akufunze kitu chochote ambacho unafanya. Nataka tuende pale kitabu cha Zaburi 18:24. Utagundua Daudi alifunzwa na Mungu jinsi ya kupigana vita, jinsi ya kuwa hodari. Mungu mwenyewe ndiye alimfunza. Maandiko inasema hivi. Ukienda pale unagundua, ukienda pale Zaburi 18:34 unapata maandiko inasema hivi, it trains me for battle so that I can use the strongest bow. It trains me for battle so that I can use the strongest bow. Kwa hivyo Daudi kwa ushindi wake ni Mungu mwenyewe alimfunza jinsi ya kupigana vita. Hata we kwa hiyo vita, hii maisha ni vita. Unahitaji Mungu akufundishe namna na mbinu ya kupigana vita. Kaa pale kwa unyenyekevu, ambia Bwana. Sulemani anaambia Bwana, nifundishe jinsi ya kuongoza watu wako. Na Mungu akamfunza na akakuwa kiongozi bora. Dunia nzima walikuwa wanakuja kutafuta hekima kutoka kwa Sulemani, maana ni Mungu alimfunza jinsi ya uongozi. We pia chukua nafasi, ambia Bwana siku ya leo, nifundishe jinsi ya kutunza watoto wangu, nifundishe jinsi ya kufanya mambo yangu, nifundishe. Na bila shaka Mungu atakupa ushindi. Ndio ukuwe mshindi, unahitaji maandalizi. Unahitaji maandalizi. Maandalizi. Ukiangalia wale wanariadha, unapata kuna mwingine anakaa mbali na familia yake akijiandaa kwa ajili ya pengine ni zile mbio za nyika, pengine anaenda pale kukimbia mashindano zile makubwa. Unapata mtu anajiandaa, anajipanga ili aende pale apate ushindi. Hawezi kutoa ushindi kama we mwenyewe hujajipanga. Atunaenda kukimbia mbio za nyika na hata we mwenyewe unaenda baada ya wiki moja. Hata hii tu nyika ya Standard Chartered utapata kuna watu wanajiandaa ndio ili wapate ushindi. Ukienda mahali kama msitu ya Ngong ama utapata kuna watu wengi sana wanakimbia, wanafanya zoezi, wanapanda milima, wanakwea milima na kushuka, wanafanya mazoezi. Hata we unahitaji mazoezi. Unahitaji mazoezi. Unahitaji kujipanga. Kuna mtu alikuwa anauliza ati ndoa siku hizi zinasambaratika sana. Unagundua kwamba kitu ambacho kinakosea ni mazoezi. Mtu hajajipanga. Hujajipanga, unaleta msichana wenyewe pale. Hata kula mawe.
Ndoa ni jukumu. Kwa hivyo unapata kama hujajiandaa, unaleta mtu pale, italeta shida. Unahitaji kujipanga. Ndio ukuwe na ushindi, lazima ujipange. Kenya haiwezi tu kuenda kwa vita kama haina hala za vita. Lazima iagize. Marekani pia lazima iagize, maana lazima wajiandae. Lakini unapata Wakristo hawayuko tayari kujiandaa, ndio inaleta shida kwa huduma. Watu hawayuko tayari. Ningependa tuende pale kitabu cha waraka ya Petero, kitabu cha Wapetero wa kwanza, tuende pale 3:5, unapata pale 3:5 mpaka 6, 5 mpaka 7, samani. Maandiko inasema hivi: For devoted women of the past who placed their hope in God used to make themselves beautiful by submitting to their husband. Sarah was like that. She obeyed Abraham and called her a master. You are now a daughter. If you do good, you are not afraid of anything. In the same way, you husband must live with your wives with the proper understanding they are weaker than you. Treat them with respect, because they will also receive together with you God's gift of life. Do this so that nothing will interfere with your prayer. Hii ndo maandalizi. Wakati ambapo unataka kwenda kwa ndoa lakini bado uko na ujeuri, utarudishwa kwenyu. Lazima uwe tayari, ujiandae, tabia, nidhamu, ukuwe mtu ambaye ni mnyenyekevu. Mwanaume anapenda akikuja kwa nyumba asipate simba mwingine. Anataka pate pale nyumba mahali kuna faraja, mahali kuna uzuri. Akitoka pale nje kumekuwa kugumu, anakuja nyumbani anatulia. Kwa hivyo hizi ni baadhi tu ya maandalizi. Unajiandaa wakati ambapo unaenda kwa ndoa, inakuwa ndoa iko na amani, inakuwa ndoa iko na furaha. Mwanaume tumeambiwa kwamba ni muhimu tuheshimu wake wetu. Kabla uoe, lazima ukuwe tayari kuheshimu kina dada. Unaheshimu dada zako, unaheshimu wale wasichana. Si tunaanza kutusi wasichana barabarani. Hii tabia utaipeleka kwa ndoa na italeta shida. Hizi ni baadhi tu ya maandalizi. Cha nne ambacho unahitaji ndio ushinde, ufunguo ya nne, lazima ukuwe na uvumilivu. Ukuwe na uvumilivu. Hii injili ambayo tunaongelea ni injili ambayo ilitokea kutokana na uvumilivu. Mateso kidogo unaona watu wanageuka. Mateso kidogo ya maisha unapata watu wanamwacha Mungu. Mateso kidogo mtu amepoteza kazi anachukia Mungu. Kitu kibaki kimtokea kidogo anachukia Mungu. Hatuko tayari kustahimili. Utapata watu wamestahimili sana. Watu walipitia mashida sana. Kuna wengine walisulubiwa kama Yesu. Kuna watu walipigwa mawe lakini wakavumilia. Ndio maana tunahubiri siku ya leo. Ningependa usome kitabu cha Wakorintho wa kwanza, twende pale 4, 8 hadi 9. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema, already you have all you want. Already you become rich. Without us you have become kings. And will that you did reign so that you might share the rule with you. For I think that God has exhibited us apostles as the last of all like men, sentenced to death because we have become a spectacle to the world, to angels, to men. We are fools for the sake of Christ, but you are wise in Christ. We are weak, but you are strong. You are held in honor, but you are dispute. To the present hour we hunger and thirst. We are poorly dressed and baffled and homeless.
And we labor working with our own hands while reviled. We bless when persecuted. We endure when we slandered. We entreat. We have become and are still like the scum of the world and refuse all things. Hizi ni vitu ya mitume walipitia. Aibu, wanadharauliwa, wanadunishwa, wanagandamizwa, lakini hao watu bado wamesimama wima. Ndio maana wakapata ushindi. Ndio maana watu watatajwa katika Yerusalemu mpya, mitume ambao walisimama wima. Hata wewe ukisimama wima utapata ushindi. Unapata wapagano wako na uvumilivu. Mtu anaekeza pesa fulani kwa mali hata ajui itazaa matunda, anaweka pale, anasubiri, baada ya muda fulani inakuwa imepata kitu. Lakini Mkristo tumeogopa kurisk, maana tuna hofu nyingi sana. Lazima tukue tayari kuvumilia. Nothing good come easy, mpaka tuwe tayari kuvumilia. Kuna kitu ambacho unafaa ujue, ndio kuwe mtu ambaye anashinda. Usijali zile vitu ambavyo watu wanasema. Usijali zile vitu watu wanasema. Ukiangalia wanasema mbwa ubweka kwa vitu ambavyo vinasonga, vitu ambavyo viko kwa mwendo. Dog barks at a moving object. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya vizuri, uwe tayari kwamba watu watakuongelea. Kama watu waliongelea mtu kama Yohana Mbatizaji, mtu ambaye anavaa ngozi, bado watu wanamsengenya tu. Mtu ambaye anakula nzige, hata ishi kwa nyumba, watu wanamsengenya tu. Watu wanasengenya mpaka Yesu, wanamuita we ni mlafi. Yaani na we mtu tu akikwambia kitu kidogo unakwazwa, unakosa kukula, unakosa kukuja kanisani, maana kuna mtu amekutaja tu. Hii si tabia ya watu washindi. Watu washindi wanatusiwa usiku na mchana. Wanatusiwa, wanaambiwa kwamba nyinyi ni Illuminati, wewe ni mtu wa wash wash. Lakini ajali, kesho anaamka asubuhi tena amechangamka. Watu wanawasema vibaya, lakini Mkristo akisemwa kidogo amenuna, amekuwa kitu kingine. Ni kitu cha maana sana. Nataka tupate pale, ni vyema tujue, wachana watu waseme. Watu watasema, watu walisema na bado watu watasema. Kwa hivyo wewe unasimama wima. Wewe usijali kitu ambacho watu wanasema. Wewe mtazamie Bwana. Eka macho yako kwa Bwana. Angalia Bwana anasema namna gani. Ati umeanzisha kitu kidogo, watu wakikusema sasa unakwazika, unafunga. Ati maana hakuna mtu ati amekusalimia, unakwazika, unafunga. Ati yo inakaa kwa mpango wa Mungu, juu unatarajia watu waidhinishe. Ningependa sana kama watu wa Mungu tuangalie Mungu anasema namna gani. Si vile watu wanasema, ati vile unavaa vile watu wanasema, unafanya vile watu wanasema, unataka kufanya kupendeza watu na unapata we mwenyewe unaumia. Kuna watu wanapeleka watoto shule expensive juu anataka watu wawasemee vizuri. Watu wanang'ang'ana sana vitu ambavyo hawawezi. Mtu anang'ang'ana kwenda ile mji, mtaa yenye hawezi, anang'ang'ana sana ili watu wamuongelee. Pia anatoka kwa neighborhood ambayo inatajika. Hii si tabia ya washindi. Hii si tabia ya watu ambao wanaenda kushinda. Ni vyema sana ujue kwamba hii maisha uko peke yako. Wewe ndio Mungu atakuuliza maswali. Zile kazi ambaye ile wajibu, ile jukumu Mungu amekupa, Mungu ataku hold accountable. Kwa hivyo wewe ukikuwa pale unatazamia vitu watu wanasema, ati unataka kuishi kama kuna watu ambao wanadanganya kwa mitandao ya kijamii. Unaona mtu anaendesha gari ya kifahari, kumbe si yake.
Ameenda pale ili adanganye watu. We pia ulali ati lazima nikuwe na gari kama ile, na ye mwenyewe si yake. Kuna msanii fulani wa Marekani alikuja hapa Kenya, akasema anashangazwa sana akiangalia wasanii wa Kenya, unapata kama ni Range Rover ni ya huyo. Yeye akawaambia ukiona zile gari tunaimba nazo pale Marekani, hakuna gari ya mtu pale. Lakini Mkenya ameng'ang'ana juu ameona Marekani ameimba na gari fulani, Mercedes Benz fulani, alali mpaka ipate. Pretenders, wewe una copy pale. Wengine wanakudanganya kwamba mi nafanya kitu fulani, biashara fulani, unaingia pale unaoshwa. Maandiko yanatuambia hivi, kitabu cha Methali 17:7, 13:7, samahani. Some people pretend to be rich but have nothing. Others pretend to be poor but own fortune. Hawa ndio watu wa Nairobi. Hawa ndio watu wa Kenya. Hawa ndio watu wa dunia. Kuna mtu anajifanya hana kakitu, lakini huyu mtu ukienda pale unapata benki yake imejaa. Unapata pengine anajifanya hana kakitu, lakini huyu jamaa ako na biashara kubwa mahali fulani. Naye wale ambao wanatudanganya kwamba wako na tuvitu, unashangaa mtu kazi kiisha. Hii wakati wa corona tulishtuka sana. Unafikiria jamaa ako na pesa, ile wakati kazi imepotea hivi jamaa analia kama mtoto, ajue atafanya nini. Amekuwa anaishi kama mfalme lakini hana kitu. Na unapata kuna mtu anakaa hivi hivi, lakini huyu mtu anakuambia mimi naenda sasa kwa nyumba yangu. Unashangaa. Hawa ndio watu wa Nairobi. Kwa hivyo wewe ukiishi maisha ya watu utaumia sana. Wewe ukikuwa unaishi maisha ya kupendeza watu, hujui huyu mtu pengine anadanganya. Anakudanganya ati yo leo tufanye hivi, lakini yeye mwenyewe afanye hivyo. Anakudanganya tuende pale, tuende tukunywe. Mimi najua kuna jamaa fulani, huyu jamaa akienda kukunywa anapewa na mke wake, anapatia mke wake pesa yake yote. Mke wake anampea 200 peke yake, anaenda kukunywa. Lakini kuna mtu akipata mshahara anaanguka pale kwanza kwa baa. Hii ana yenye anaporwa anaporwa, yenye ananunuliana ananunuliana, akitoka pale ana kitu. Maana anataka kupendeza huyu mwingine. Hata mimi nataka tukikunywa tunakunywa na yeye. Watu wanadanganyana sana, na ni kitu ambacho kinapoteza watu wengi sana. Aswa hizi hapa mjini, unataka kupendeza watu lakini nyumbani hauna kitu. Unataka kupendeza watu lakini we mwenyewe ni fukara. Ishi maisha yako. Hii ndio tabia ya washindi. Washindi ni watu ambao wanaishi kwa ukweli. Hawataki kupendeza watu. Pendeza Mungu. Kitu ambacho pia ni cha ufunguo ya ushindi, ukuwe mtu ambaye anafanya mambo mema. Unafanya mambo mema. Unafanya mambo mema. Napenda kuna mfanyabiashara ambaye anaitwa Aliko Dangote. Yeye ndio mtu ambaye ni tajiri sana hapa bara la Afrika. Aliko Dangote aliulizwa, mbona kila hatima ama kila muhula rais akikuja, mwingine akikuja, mwingine arudi, mwingine akikuja, bado tu uko pale, biashara zako ziko sawa. Siri ni nini? Maana tunajua biashara nyingi unapata zinaenda na pengine ile regime. Unapata huu rais akikuja hii biashara inafanya vizuri, rais mwingine akikuja hii biashara inasambaratika. Sasa aliulizwa, marais wanabadilika pale katika nchi ya Nigeria, wewe unafanya nini tofauti na watu wengine? Akasema mimi nafanya vitu sawa, mimi hakuna malungula, hakuna ufisadi, mimi kama nitenda nafuata ile njia taratibu, kwa hivyo hata mtu yote akikuja nitakuwa bado sawa. Lakini unapata wale watu ambao wanatumia njia ya mkato, ule uongozi kibadilika, biashara yake pia inaathirika, maana hafanyi mambo sawa. Tabia watu washindi, tabia watu wazuri ni watu ambao wanafanya mambo sawa. Tunajua mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Samueli. Samueli alitenda mambo sawa mpaka wakati ambapo amezeeka, watu wanatamani bado waongoze, lakini anawaambia mimi nimetosheka. Anasema kama nimechukua kitu cha mtu aseme nimrudishie. Hakuna mtu mmoja alinua mkono.
Maana anafanya mambo vizuri. Wakati ambapo unafanya mambo mazuri, ujue kwamba ushindi itakuwa sehemu yako. Ujue kizazi chako, jina lako litahifadhiwa. Wakati ambapo unafanya mambo vizuri. Tukisoma kitabu cha Mhubiri 7, twende pale 21. Biblia inasema, ndio ile nilikuwa nasema usijali vitu ambavyo watu wanasema. Biblia inasema, do not pay attention to everything people say. You may hear your servant insulting you, and you know yourself that you have insulted other people many times. Hii ni ile nilikuwa naongelea hiyo mambo ya usikuwe una pay attention vitu ambavyo watu wanafanya. We tenda mambo vizuri. Fanya vitu vizuri. Fanya vitu vizuri. Fanya vitu vizuri. Usijali vitu watu wanasema. Wewe ukitazamia kufanya biashara, fanya biashara. Usianze kusema ati yo watu ati watanichekelea. People's opinion ndio ina control watu Kenya. Ati yo mimi ndo sijapiga tattoo, hata mimi naifaa nipige tattoo ndio watu waongelee nisikue nyuma. Afadhali utupe mbao na ukuwe unafanya vitu ambavyo vinabariki moyo wako kuliko kufanya vitu ambavyo havisaidii. Fanya mambo mazuri. Kuamkia leo kuna watu 8 wamekufa katika demokrasia ya Kongo. Walikuwa wameenda tamasha ya msanii ambaye anaitwa Fally Ipupa. Kukakuwa pale na watu wakakanyagana sana. Watu 8 wamepoteza maisha yao. Hiyo stampede. Nini inafanyika pale? Wewe badala ukuje kwa Mungu, unaenda pale katika tamasha ya dunia, unapoteza maisha yako. Alafu baadaye unataka pale Mungu akuhurumie. Wewe badala utafute uso wa Bwana, unaenda pale unatumia pesa nyingi sana, mnajenga wasanii wa dunia, wasanii wa gospel hata huwezi kununua, hata huwezi tu kusubscribe, hata huwezi kuona wimbo zao. Wakiwaita kwa free launch hamwezi kukuja, mnaenda kwa Fally Ipupa, watu 8 wanakufa. Tufanye mambo ambaye inabariki. Fanya mambo mazuri. Tufanye mambo mazuri. Hii ndio tabia, hii ndio ufunguo ya washindi. Kitu ambacho unafaa ujue, usibebe mzigo ya watu. Usibebe mzigo ya watu. Kuna watu wanaumia kwa ajili ya kubeba mizigo ya watu. Tunajua watu kama kina Simon of Cyrene. Alibeba mzigo ambaye haikuwa yake. Yeye anatembea obela obela tu bila mpangilio. Akaambiwa kuja hapa, akabeba msalaba ya Yesu. Maana hakukuwa na mpangilio. Watu wanabeba mizigo ambayo si zao. Unaekelewa, unaambiwa wewe umefanya kitu fulani, unaumia, unabeba mzigo ambao si yako. Kuna jamaa fulani, rafiki yake alikuwa na urafiki na jamaa fulani, akamwambia tuende, tuko na chama fulani, akamuingiza kwa hiyo chama. Akaenda pale, huyu jamaa akachukua mkopo mkubwa sana. Huyu jamaa ndiye akamwekea sign, akasema mimi nitamtafuta akitoroka. Hivi sasa jamaa ametoweka, ajue atamtoa wapi. Kubeba mzigo ya wenyewe. Watu ambao wanafaulu ni watu ambao hawabebi mzigo ya wenyewe. Unabeba madeni ya wenyewe. Tunajua mtu kama ule kinara wa ODM Raila Odinga, nini ilichangia kushindwa kwake? Alibeba mzigo wa wenyewe. Yeye hajachaguliwa rais, anajiingiza pale kwa mambo, anabeba laana, anabeba zile watu wanalalamika, anakuwa mshirika, watu wanasema ni wewe na yeye. Kwa hivyo wewe tukikuchagua tutaendelea bado na hii. Na hii ilichangia kuanguka kwake. Alibeba mzigo ya wenyewe. Alibeba mzigo ya wenyewe. Kuna watu wanabeba mizigo ya wenyewe. Unakuwa na burden, hauwezi kwenda mbali, hauwezi kupiga hatua, maana umebeba mzigo ya wenyewe. Najua watu wengi sana wanalipa loans ambazo walienda wakafadhili mtu, wakasimamia mtu, ule mtu akatoweka. Najua hata kuna hata ule ambaye anaitwa ni wakili. Wakili anaishi hali duni sana.
Ndiye alikuwa ananihadithia, ananiambia kuna mtu alienda akakuwa guarantor wa 2 million. Huyo jamaa katoweka. Unabeba mzigo. Uliza Bwana kabla we uende pale tunakuwa guarantor. Utabeba mzigo ambao si yako. Watu Nairobi si wazuri. Watu ni waovu. Lazima uongozwe na Bwana. Mungu akuelekeze kabla ukuwe guarantor wa mtu. Kabla useme kwamba mimi nitasimamia huyu mtu bond, najua mali nitamtoa. Uliza Bwana kwanza. Tukisoma kitabu cha Mhubiri, leo naangazia mambo ya Mhubiri, maana hii ni kitabu ambacho kiliandikwa kutupea hekima ya kuishi kila siku. Hii ni kitabu ambacho kinatusaidia tujue jinsi ya kuishi kila siku, zile vitu ambavyo tunahitajika navyo katika maisha yetu. Kitabu cha Mhubiri 22, twende pale 26. Maandiko yanatufunza maandiko hapa inatufunza tusikuwe watu wa uwepesi. Unakimbia tu ati yo ndakuwa guarantor, ndakuwa guarantor, alafu baadaye unapata shida, unaanza kulia, oh, sikujua, laiti ningejua, laiti ningejua. Lakini inakuwa sasa ni hakuna muda, nitakuwa naitafuta baadaye. Lakini Biblia inatufunza usikuwe mtu ambaye ako na uwepesi ya kubeba msalaba ya watu. Usikuwe na uwepesi unasema kwamba mimi huyu jamaa tumetoana naye mbali. Pengine we haoni hiyo, ya haoni hiyo umetoana mbali, ya anaona vile atakufanya, ya anaona vile atakushughulikia, ya anaona vile atakufanyia ukora, na wewe unaona huyu ni rafiki yangu. Uliza Bwana kabla ukimbilie. Tabia ya watu ambao ni washindi ni watu ambao hawana hii kujinyima. They are not miser. Yani ni lugha ya Kijaluo inasema ngudi. Yani ni wale watu ambao kuna watu ambao ni wagamu, mkono ngamu, yani yao itoki, yao ioni jua. Kuna watu nilikuwa nasema mtu kama Raila, kitu ambacho kilichangia watu wanajua kwamba pesa yake haitoki, pesa yake haioni jua. Ukiwa mtu ambaye anakuwa ni mtu pesa yake haioni jua, hautumii pesa, na wanasema tumia pesa ya shilingi mulike shilingi ingine. Watu ambao wamebarikiwa ni watu ambao wako tayari kutoa. Tukiangalia Wahindi, Wahindi wamegundua hii siri. Wahindi ni watu ambao wako tayari kutoa. Wakati huu, wakati ambapo Kenya tuko na njaa, utapata Wahindi wako kwa mstari wa mbele kwa mambo ya kutoa, maana wamegundua Mungu anabariki mkono ambaye inatoa. Lakini Wakristo ni mkono birika. Utaangalia Wakristo hata makanisa hakuna hata utapata pale ati kikundi chetu kinatoa pesa fulani. Utapata Wakristo ni mkono birika. Ndio maana hatuendi mbali. Wahindi wanajitolea. Wahindi na Mungu anawabariki, maana Mungu anafuata kanuni zake. Akisema atabariki, anabariki. Nilianza kwa kukuambia kwamba kitabu cha Mhubiri, Zaburi 119 inaongelea kuhusu Mungu anaangalia neno lake na neno lake ni la kudumu milele. Akisema anakubariki, anakubariki. Lakini wewe kuwa mtu ambaye pesa yako haioni jua, Mungu anasema huyu wacha nimwache tu na hiyo. Lakini ukikuwa mtu ambaye ako tayari kusaidiana, uko tayari kusaidia mtu, mkono wako sio mkono birika, Mungu anakubariki. Mungu anakubariki. Ukiangalia wapagano, watu ambao wako na wanajua hii mambo, unapata mtu Kuna jamaa nilikuwa namwambia hata Christmas tu huwezi kupeleka watoto Uhuru Park. Hata Christmas tu huwezi kupeleka watoto wapakwe rangi pale wacheze kidogo pale Uhuru Park. Ati jamaa ananiambia hiyo siwezi. Hao ndio Wakristo. Ndio maana hata hakuna kanisa inaweza kupewa mkopo. Maana anajua kwamba kurudisha itakuwa shida. Hakuna benki inaweza kupatia kanisa mkopo. Maana washirika wako pale ni mikono birika. Wawezi kutoa. Sadaka ni shida, fungu la kumi ni shida. Hao ndio Wakristo ambao tuko nao. Wanaogopa kutumia pesa, wanaogopa kuwekeza, wanaogopa kufanya biashara. Na tunataka ufalme ipate nguvu, itatoa wapi? Ukiangalia wakati wa Paulo, Paulo anaongelea kanisa moja, anawaambia walijitolea kwa Mungu na wakajitolea pia kwetu. Wanapeana mpaka wanapeana kwa makanisa mengine. Hizi ndio siri zilisaidia kanisa ile ya mitume. Walikuwa tayari kutoa, lakini makanisa siku hizi mikono birika. Nataka leo tusome ujue kwa nini Mungu anataka ubarikiwe. Ukiwa mtu ambaye ni mkono birika utasalia kuwa maskini. Watu wakijua huyu ni mtu wa, hata Biblia inasema hata mfalme anapenda mambo mazuri. Huwezi kutembelea mfalme mkono mtupu. Naye ni kitu ambacho ukisoma kwa Biblia walifuata sana. Walikuwa wakienda hata kuona nabii, wanamuona na mazuri. Maana hii ni kanuni ya Mungu. Lakini wale mikono birika wanasalia pale pale na kilio chao ni kile kile, maana wayuko tayari kutoa. Tukisoma kitabu cha Methali, nimesema leo tunaangazia kitabu cha Methali sana, maana hii ni kitabu cha kukusaidia upate hekima ya kuishi. Hii mambo ya watu wa Kristo wanapigana pigana juu hawasomi kitabu. Wakristo ndo wanapigana kwa maploti, wameweka kitabu cha Methali mbali, na hii ni kitabu imeandikwa ikupe hekima ya kuishi kila siku. Tukisoma kitabu cha Methali 11 tuende pale 24. Biblia inasema hivi wazi wazi wazi. Hii iko hata kwa kitabu changu, ile kitabu ambacho ukitafuta ama ungependa unaweza kuniambia, alafu nitakuwa nakwambia vile unaweza kuipata. Inasema some people spend their money freely and still grow richer. Others are cautious and yet grow poorer. Wakristo hata likizo ni tatizo. Huwezi kupeleka familia likizo. Wakristo hata kuwapeleka hata waende, ya saa zingine unashindwa. Jumapili tu unapata hata Mkristo apeleke familia ikunywe soda. Tatizo, mkono mgumu. Wakristo hatuwezi hata kushughulikia familia, wasikie vizuri hata mara moja, wafurahie hiyo, yani jasho yako umepata mshahara. Huwezi kupeleka familia ifurahi. Unaogopa kutumia pesa, ndio unabaki pale pale. Biblia inasema watu wengine wanatumia pesa na wanazidi kuongezeka, wanazidi kuwa matajiri, lakini kuna wale ambao wanakuwa mkono birika, wanazidi kuwa maskini. Hizi ndio siri. Angalia watu ambao wapagano ambao wamebarikiwa, utawapata wanapeleka familia Mombasa, wanawapeleka Naivasha, wanawapeleka yani wengine hata wanawapeleka ng'ambo na wafilisiki. Lakini Mkristo kupeleka tu familia kule vibanzi kule viazi karai, tatizo. Na tunabaki pale pale, mitaa zile zile. Maana hizi ni vitu ambavyo ni vyema tuzijue. Wakristo lazima tuchanuke, hata familia zetu zisikie mzuri, zijue kwamba kuna Uhuru Park imetengenezwa mahali pazuri sana. Unapeleka familia pale, anafurahia, watoto wanapakwa rangi, wanachezea hizo vitu kidogo. Huyo jamaa alinishangaza sana, ati hiyo ni kuharibu pesa. Na mpagano anapeleka familia Dubai, mpagano anapeleka familia ikafurahi, inawapeleka hata kupeleka malls. Wakristo waendi huko, wapagano ndio wanapeleka malls. Tunaogopa kutumia pesa na tunabaki umaskini, lakini wale wapagano wanaenjoy, wanajaza katika, unapata hata mali kama Carnival inajaa, wapagano wamejaza. Tunaogopa kutumia pesa na tunabaki pale pale. Tunakosa kutumia pesa Ndio maana hata vyombo tunakuwa na vyombo dhaifu kwa makanisa, maana watu wanaogopa kutumia pesa. Watu wanaogopa kutumia pesa na wanabaki vile vile. Angalia madhehebu ya Wahindi, wameipamba vizuri na wanazidi kuwa matajiri. Wale watu ambao wanajinyima zaidi ndio wanazidi kuwa maskini zaidi. Lakini wale watu ambao wanajiachilia, Mungu pia anaona huyu mtu mkono wake si birika, anakuongeza zaidi. Maana anajua hii pesa inazunguka. Kuna mtu ambaye atalipia mtoto wake shule kupitia hii pesa ikizunguka. Some people spend their money freely and still grow richer. Others are cautious and yet grow poorer. Watu wanajinyima sana. Na hii ni kitu ambacho inaumiza Wakristo. Nilikuwa nimeongelea kuhusu plan carefully. Tukuwe na mipangilio. Kama kuna watu wamechanganyikiwa ni Wakristo. Unapata mtu pale mjini ameparara, ako pale anaongelea watu, anahubiri mpaka unashindwa Mungu wetu anampackage namna gani. Enda Jevanjee, utaona wale watu wanahubiri vile wanakaa. Sukae tu smart. Hubiri bado utahubiri. Ukiangalia Daudi, Daudi anavaa mavazi ya kikuhani, very smart. Anafanya kazi ya Bwana. Lakini kuna watu wameambiwa utakatifu ni kujiachilia, kuparara, uvae mavazi ambayo hatajapigwa pasi, ati hiyo ndo pale utakatifu iko mahali pale. Tukuwe na mipangilio. Kitabu cha Wakorintho 14:44 inasema let everything be done in order. Let everything be done in order. Hallelujah. Hallelujah. Maandiko inasema Wakorintho wa kwanza 14:44, but all things should be done decently and in order. Wakristo tu pale kuimba tunaimba bila mpangilio, na Biblia inasema kila kitu ifanywe kwa mpangilio. Ukienda pale wale watu ambao wameshamiri, mtu hata kutana na wewe hivi lazima ikuwe na appointment. Lakini si hatuna mpangilio, tunafanya mambo yetu kwa njia ambayo si ya kipangilio. Unaona wale watu katika kampuni wanaenda na mpangilio, sisi kanisa tunaingia vile tuna bila mpangilio. Mtu anahakikisha kwamba nimeng'ara. Siku ya kanisa mtu anakuja na champali. Tunakosea Mungu sana, tunafanya vibaya, tunafanya vibaya. Lazima tukue tayari kukuwa na mpangilio. Maandiko inasema kitabu cha Methali 4:26, plan carefully what you do and whatever you do will turn out right. Plan carefully what you do and whatever you do will turn out right. Ukiangalia hata makanisa mingi hazina plan, hazina strategic plan, hazina goal, hazina vision, na zinataka zishinde dunia. Tumetumwa kwa hii dunia, na hii dunia kuna systems ambazo zinafanya kazi, na tutaweza kushinda hizo system vile tutakuwa tumejipanga. Lazima tukuwe na strategic plans, lazima tukuwe na year plan, tukuwe na strategy. Si tu kuenda crusade watu tu wana shout, hakuna strategy. Unapata mmefanya wiki mzima hakuna nafsi mmeshinda, hakuna mtu mmepata, maana tunakosa kuplan carefully. Wale watu ambao ni watu wa Mungu, ni watu ambao wako na mipangilio. Angalia Paulo, amepanga vile anaenda miji baada ya miji, miji baada ya miji, miji baada ya miji. Lakini sisi unapata tu mtu anasema kesho tunaenda Kitengela, kesho tunaenda sijui wapi, kesho tunaenda Thika Road. Hakuna mpangilio, tujafanya research. Unaanzisha tu kanisa, hujui hata hiyo eneo inafaa namna gani, watu wanaishi pale ni watu wa aina gani, ile status yao iko namna gani, demographic iko namna gani, psychographic iko namna gani, geographically iko namna gani. Plan carefully. Ndio tupate ufunguo ya ushindi, lazima tukue watu ambao wanajipanga vizuri. Lazima tujipange vizuri kama kanisa. Lazima tupange mambo yetu, tukuwe na strategic plan. Ukiuliza mchungaji miaka 5 unapanga uwe wapi? Wako blank. Miaka 2 utakuwa wapi? Hakuna strategic plan.
Lakini mashirika ya wapagano waulize miaka 2 mnataka mkue wapi, watakujuza. Tunahitaji planning carefully. Funguo ingine ya maana ambacho Wakristo wanahitaji, lazima tukue tuko connected. Lazima tukue na divine connection. Ukiangalia wapagano wameungana, lakini sisi Wakristo tujaungana. Tumegawanyika kwa misingi ya hata ya kabila. Unaona ati kanisa inajua ni ya kabila fulani, hawezi kuenda. Yaani hatuna hiyo umoja. Connection. Hii dunia ni you know who. Yesu mwenyewe alikuwa na connection. Mpaka alikuwa anajuana na mtu kama Arimathea. Yosefu wa Arimathea. Ukiangalia Elisha, Elisha ako na connection mpaka anaambia ule mwanamke Mshunami kwamba nikuunganishe na mfalme. Angalia Nehemia, Nehemia ako na connection. Angalia Ezra, Ezra ako na connection. Connection is very important. Kuna vitu tunahitaji connection. Tunahitaji connection ya watu wakubwa. Kuna ofisi connection ndio zinatufungua. Kuna mahali tutafika kama tuko na connection. Very important. Ufunguo ya maana pia ni lazima tujue vitu ambavyo tunafikiria. So a man thinketh, so is he. Ukikuwa unafikiria mambo duni, utakuwa mtu duni. Ukikuwa unafikiria kushindwa, utashindwa. Ukiwa mtu ambaye anafikiria maisha yangu tu ni magumu, hivyo ndio hivyo itakuwa. Ukiwa mtu ambaye anajiona hakuna kitu unaweza kufanya, hivyo ndivyo utakuwa. Wakati ambapo unafikiria mambo makubwa, ndipo Mungu anakupea uwezo ya kufanya mambo makubwa. Nilikuambia kwamba hii mwaka ni mwaka kutamka mambo makubwa. Hizi maombi ya mambo madogo madogo tuachane nayo. Tufikirie mambo makubwa. Tuangalie vile tutashinda. Tuangalie mambo makubwa, miradi mikubwa mikubwa. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Mungu anataka tufikirie mambo makubwa ndiye apate utukufu. Nataka pale ujue fikra yako, dhana yako ndio inaashiria maisha yako jinsi ilivyo itakavyokuwa. Vile unafikiria ndio maisha yako itakavyokuwa. Ukiwa unafikiria umeshindwa, ukiwa unafikiria wewe huwezi kukua kitu kwa hii dunia, ikiwa unafikiria kwamba wewe hauwezi ku amount to anything, ujue hivyo ndio utakuwa. Ukijiona failure, utakuwa failure. Ukijiona hakuna kitu unaweza, hivyo ndivyo utakuwa. Ukiwa mtu ambaye anaona we ni blunder, wewe ni hakuna kitu kizuri kwako, utakuwa namna hivyo. Lakini ukiwa pale unajiona wewe umeshinda, ukiwa saa zingine jione mkurugenzi, jione mtu wa maana, jione mtu ambaye ana sifa, hivyo ndio utakuwa. Twende kwa maandiko. Biblia inasema, be careful how you think, your life is shaped by your thoughts. Naongelea kitabu cha Methali 4:23. Be careful how you think, your life is shaped by your thoughts. Vile unafikiria, zingatia sana, maana maisha yako iko pale vile unafikiria. Maisha yako inachangiwa na fikra zako. Ukiwa unafikiria mambo makubwa, mambo makubwa itakuandama. Ukiwa unafikiria mambo madogo, mambo madogo ndio itakuzingira. Vile unafikiria. Kuna kitu ambacho ni kifunguo cha maana. Usikuwe mtu ambaye ni complicated. Usikuwe mtu complicated, mtu haeleweki. Hakuna mtu ambaye anataka rafiki ambaye haeleweki. Mtu ambaye hana msimamo, mtu ambaye hajielewi. Unataka kuwa complicated na unapoteza. Ukikuwa mtu complicated. Mungu mwenyewe alituumba watu ambao si complicated.
Lakini sisi wenyewe ndio tumekuwa complicated. Mungu alikuumba msichana mrembo. Si lazima ujidunge sindano uongeze kimo chako cha kiuno ndio kuwe mrembo. Unajicomplicate. Mungu alikuumba na ngozi nyororo, ngozi laini. Alafu wewe unajiambia kwamba mimi si mrembo. Unaanza kutumia mafuta, unaanza kujipaka vitu vingine, inakuletea saratani ya ngozi. Unajiletea shida. Mungu alituumba very simple, lakini sisi ndio tunajichanganya. Unajichanganya tu. Kijana unajichanganya tu. Nimeona msanii wa Tanzania anaitwa Diamond ametoboa mapua. Na sasa pia vijana najua, maana kuna watu wengi wanamfuata, kuna wengi wataanza kumfuata hiyo wakiiga hiyo mfano. Yaani anaona bado sijatosheka, lazima nitoboe mapua ndio watu wanitambue. Tayari Diamond is the richest in Africa, lakini bado haoni kwamba ametosha. Hii ndio kitu ambacho kilisumbua Hawa. Aliambiwa kwamba utakuwa bora, na Mungu mwenyewe alishamwambia uko bora, lakini ye kwa kujichanganya. Kitabu cha Mhubiri 7:29, maandiko inasema, this is all that I have learned. God made us plain and simple, but we have made ourselves very complicated. Mungu alituumba kwa njia rahisi sana, lakini tunajichanganya. Tunazidi kujichanganya. Mungu ametuumba kwa njia rahisi, lakini tunajichanganya. Hatuchoki kujichanganya. Tunajichanganya usiku na mchana. Tunaiga mitindo ambayo si yetu. Tunaiga tabia ambayo si zetu. Ati lazima nifanye ile sherehe ya Halloween ndio nikuwe on fashion. Unajichanganya. Mungu amekupa dini ambayo inakuelekeza mbinguni. Unafuata dini ambayo huelewi, madhehebu ambayo huelewi. Unajichanganya. Simple. God made you simple. Si lazima ufanye mambo mengine ndio utambulike. We mwanaume, si lazima ukuwe na usuke kama ndio ukuwe handsome. Unajichanganya. Unajichanganya sana. Mungu alikuumba simple. Why complicate things? Mbona unajichanganya? Kuwa simple. Mungu alikuumba simple. Kama utasahau lolote nitaongea leo, shikilia hii neno. God created you simple. Don't be complicated. We have made ourselves very complicated. Na Mungu ametuumba very simple. Kuwa chini ya uwepo wa Bwana. Cha mwisho, ufunguo ambacho kitakuwezesha kushinda. Lazima uheshimu talanta yako. Lazima uheshimu talanta yako. Kuna mahali talanta itakufungulia milango yenye masomo yako haiwezi. Kuna mahali utakanyaga masomo yako haiwezi kukupeleka, lakini talanta itakupeleka. Talanta imefanya kuna watu wameenda wamekutana na marais. Talanta. Kwa hivyo ile kitu Mungu amekupa itilie kazi, ikuze, fanyia zoezi talanta ambaye Mungu amekupa. Mungu anapendezwa sana na watu ambao wanaheshimu talanta zao. Hawezi kuwa we ni mkimbiaji, lakini wewe unakunywa na hizi pombe zenye zinafanya vijana wetu wanavura mashavu. Hizi pombe chafu chafu zinafanya vijana wetu wanakufa kila mahali. Mitaa zote vijana ndio wanakufa juu ya pombe chafu chafu. Mkimbiaji hodari anaangalia vitu ambavyo anakula, anaangalia vitu ambavyo anakunywa, anaangalia mahali ambapo anaenda, anaangalia vitu ambavyo anasoma, maana hataki akili yake pia ichafuliwe. Anakuza talanta yake, anahifadhi talanta yake, anaheshimu talanta yake. Pia wewe ndio ukuwe gwiji, lazima uheshimu talanta yako. Usikuwe unapatikana kila mahali, usikunywe kila kitu, usivute kila kitu, usiweke kila kitu kwa mdomoni, kinywa chako. Ile talanta itakufa. Tunajua wasanii wale walikuwa wazuri, lakini kwa ajili ya pombe usanii yao ikaisha. Tunajua wanariadha, tunajua bondia wengi, tunajua wacheza kandanda wazuri, lakini kwa ajili ya vitu ambavyo hawakuheshimu talanta yao wakapoteza talanta.
Tunajua wachungaji wazuri hawakuheshimu wito wao, wakajichanganya, wakaingilia mambo ya dunia, wakapoteza hiyo uwepo wa Bwana. Heshimu talanta yako. Heshimu talanta yako. Heshimu talanta yako. Ile kitu Mungu amekupa itilie kazi. Itilie kazi. Maandiko yanasema Methali 18:16. Do you want to meet an important person? Take a gift and it will be easy. Hapo umeshika ile, ndio ile kitu ambayo nilikuwa naongelea.
Sasa umekuwa safi.
Biblia inaongelea vizuri sana. Ile talanta yako, ile talanta yako itakufungulia njia. Wakati ambapo unaheshimu hii talanta yako, do you want to meet any person? Take a gift and it will be easy. Ile talanta yako ndio hiyo zawadi. Ukitaka kukutana na mtu mkubwa, peleka ile talanta yako, a gift and it will be easy. Hakuna mtu ambaye anaweza kukataa mtu mwenye wa talanta. Hakuna. Kuna watu wengi sana wameenda Ikulu kwa ajili ya talanta. Kuna watu wengi wameenda ng'ambo kwa ajili ya talanta. Kitambo ile timu ya Maisa ilikuwa inapeleka watu wengi sana Norway, watu wengine wanapelekwa Sweden, na ni wengi walipitia hiyo njia wakaenda pale ughaibuni na maisha yako sawa. Talanta. Na we pale Mungu amekupa talanta, lakini unataka kuichanganya na chwara. Unataka kuchanganya hiyo talanta na dawa. Unataka kuchanganya hiyo talanta na bangi. Utaharibu talanta. Najua kuna jamaa pale alikuwa mchoraji hodari mzuri sana, lakini akachanganya talanta na bangi. Hivi sasa ni mwenda wazimu. Nimekutana naye hata jana, nikaonyesha mke wangu, nikamwambia ule jamaa watu kidogo sana wanamfikia kwa uchoraji, lakini hakuheshimu talanta. Ukiheshimu talanta yako utajiepusha na mambo mengine, utajiepusha na vikundi vingine, utajiepusha na mambo mengine, na utapata ushindi kwa lolote ambalo unafanya. Ningependa sana Mungu akubariki, akuhifadhi na akupe ushindi kwa yote ambayo unafanya. Ningependa tuende maombi. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Umetufunza kwamba ndani yako si ni zaidi ya washindi kupitia wewe ambao unatupenda, na tunajua kwamba upendo huu umeidhihirisha kupitia Yesu Kristo. Tunaomba uzidi kututia nguvu, zidi kutubariki, zidi kutuonekania, bariki kazi ya mikono yetu, ututangulie Mungu wetu, utulinde na utuhifadhi, uwe pamoja nasi kwa kila kitu ambacho tunafanya. Hata wakati ambapo tunaingia katika njia ya ushindi, Bwana tunaomba utuwezeshe kukuza talanta yetu, utuwezeshe kuwa watu ambao wako na nidhamu, watu ambao wanastahili baraka zako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai umebarikiwa sana. Wananiita Onyango Erick. Kama ungependa kututembelea, tuko pale katika soko ya Mukuru ya Reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm. Kuna soko pale nyuma ya shirika ya kuhifadhi mahindi National Cereal Board. Kuna soko pale, ingia langoni, nambari ikiwa 245, utapata mahali pale. Utabarikiwa sana. Kama ungependa pia kunitumia ujumbe au nipigie simu, nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Video hii na vinginevyo viko vingi pale YouTube, ERICK Sublime, Erick ya CK, utazipata pale. Like, share, comment na pia subscribe ndio uone video ambazo zinatokea. Utabarikiwa sana sana sana. Kama ungependa pia kusimama na sisi kwa hii huduma, unaweza kufanya hivyo kupitia Mpesa, nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Barikiwa sana sana sana. Mungu akulinde, akuhifadhi, awe pamoja nawe. Masalam.